Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Huenda kwa sasa Enioluwa huwezi kumwambia kitu kuhusu Sarafina na akakuelewa. Enioluwa ni rafiki wa Priscilla mke wa Jux. Sasa hawa wamekuwa wakihusishwa kuwa kwenye mahusiano kutokana na ukaribu wao, lakini Eni aliweka wazi kuwa anampenda sana Sarafina na mara kadhaa pia amekuwa akijaribu kumuita mke wake. Sasa kilichofanyika leo inaonyesha ni kiasi gani Eni anaipenda Tanzania. Hii ni baada ya kutoka kwa wimbo wa Tanzania ambao Eni ameimba na Sarafina. Kwa upande mwingine ni anaweza kuimba Eni vizuri kabisa, sauti yake imetulia. Kama utaisikiliza vizuri vocal ambayo kaitumia kwenye huo wimbo, ametumia sauti, yani ni mtu ambaye unaona kabisa akipushiwa anaweza akafanya kitu tofauti, na amejaribu pia kuionyesha love Tanzania. Ukimwangalia hapo kwenye video unaona kabisa amevaa tai ambayo ina rangi na muonekano wa Tanzania pia. Lakini hii pia inaweza ikawa ni moja kati ya kampeni zake za kuja kuishi Tanzania ili awe karibu na rafiki yake Priscilla. Ndio maana kwanza kaamua apate mchumba, alafu mambo mengine yatafuata. Maybe tujiandae na ES 2025 au 2023, lolote linaweza likatokea kwa sababu tumeshuhudia JP 2025, lakini pia tunaweza tukashuhudia ES, yani kwa maana ya Eni pamoja na Sarafina 2025 kama watafanikiwa kuoana. Inaweza ikawa hivyo pia, watu wakaenda Nigeria wakarudi Bongo na shughuli zikaendelea. Tupe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii familia kubwa. Jina langu ni Mkakanozi, ukiniita Republic Announcer, utakuwa hujakosea sana.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake.
Hekima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake.
Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja.
Wake kwa waume na watoto, Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki.
Ibariki, oh, oh.
Tubariki watoto wa Tanzania.